Yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari, tukianza na taarifa ifuatayo ambapo kundi moja la vijana eneo la Magharibi linalounga mkono serikali pana limetangaza kukabiliana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, likidai kwamba kiongozi huyo anatumika kuwagawanya jamii ya eneo hilo. Vijana hao chini ya vuguvugu la Ongea Usikike wamewataka viongozi wanaoshirikiana na Sifuna kutotumia vijana visivyo na kutusi na hata kukosea viongozi wengine heshima, wakisisitiza umuhimu wa siasa komavu. Aidha, wamewataka wakazi wa eneo pana la Magharibi kutoyumbishwa na mrengo wa Linda Mwananchi. Haya yanajiri siku chache tu baada ya vigogo wa siasa kutoka Magharibi kukosoa vikali mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi.
Zile serikali nne zilipita hawakuwaipea Muwanga uwaziri, walipea Rashid Echesa. Si namna hivyo? Tunapenda Ruto ama tupendi Ruto? Tunapenda Ruto ama tupendi Ruto? Leo tukiangalia kuna kitu imeitwa Nyota Fund. Si namna hivyo? Nyota Fund leo hii kijana anaweza kuchukua simu yake aandike chini aseme ya kwamba ninaanza biashara, nikuze watoto wangu, nikuze familia yangu, na kama ana demu anapata demu kata sio William Samoei Ruto. Si namna hivyo? Si namna hivyo? Tukirudi tena tunajiuliza maswali, tunasema ya kwamba William Samoei Ruto kwa serikali yake kitambo, hii serikali ilipita, ile ya ule rais mwenye alipita, ilikuwa ni serikali ambayo ina inclusivity. Unapata hiyo point? Haikuwa na nini?
But tunasema ile mambo mzuri ambaye president ametufanyia, tunashukuru sana kama watu ya Bungoma na watu ya Mumias, tukishikana pamoja tunampatia rais wetu two term. Sawa? Tutapatia rais wetu ngapi? Amalizie kazi yake na aweke legacy.